Israa wal Mi'raj kwa mujibu wa lugha hizi za kiusomi, utasikia tu Israa wal Mi'raj. Ukisikia tukio hili, maana yake ni muujiza aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kusafirishwa usiku mmoja kwa masafa ambayo yaweza kutumika miezi zaidi ya 4 mpaka 5. Sasa tukio lile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitamka kwa matamshi ya neno asra, na kupelekwa mbinguni huitwa aaraja. Kwa hivyo kwa lugha ya Kiarabu ikawa ni tukio la al-Israi wal Mi'raj. Ikutoshe ndugu yangu, ukitaka ulifremu yasiwe maelezo mengi, tambua Israa wal Mi'raj ni safari ya kimuujiza aliyopelekwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amepelekwa wapi? Amepelekwa vipi? Tuje katika aya ya Qur'ani ambayo inatuelezea tukio hili. Ni aya ya kwanza katika suratu Bani Israil, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlah linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Hii ndiyo aya ambayo imetubebea tukio lote la al-Israi wal Mi'raj. Mwenyezi Mungu asema utakasifu ni wake, utakatifu ni wake yeye Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka usiku mja wake, tena usiku mmoja, kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa Baitul Maqdis Jerusalem, ili kwenda kumuonyesha. Kuna mambo yaliyopita hapa mengi kwenye safari nyingine, na kuna aya nyingine nyingi ambazo zimezungumzia kama katika Suratun Najmi, sio katika mazungumzo yetu kwa leo. Lakini nini safari ile malengo? Linuriyahu min ayatina, ili Mwenyezi Mungu asema ili tumuonyeshe alama zetu. Innahu huwa samiul basir, hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu na ni mwenye kuona.